Sasa akatuambia adh-dhulmu dhulumatun yawma al-qiyama, dhulma ni kiza siku ya Kiyama, kiza kitakachokuwa kimetanda mbele ya huyu mwenye kudhulumu. Kwa hiyo tuwe ni makini sana, tusidhulumu watu haki zao, tuogope hata yani chembe ndogo. Zamani tulikuwa tukielezewa visa vya watu wema wacha Mungu, anatembea safari za kawaida, ametoka katika shamba aliyokuwa anatembea, sio shamba lake, ni shamba la mtu fulani, lakini ni njia ameacha watu wanapita. Mbele pale shamba la huyu limeisha, kuna shamba lingine linaanza, kuna alama tu basi, yani mambo ya zamani kidogo, alama kuonyesha kwamba hili ni shamba la fulani. Sasa hawa wacha Mungu walipokuwa wanatembea, akifika kwenye ule mpaka wa shamba la huyu na shamba lingine, anasimama pale, anavua viatu vyake, anavikukuta mchanga, alafu anaviweka viatu upande wa pili, anavaa, anatembea. Kitu kama hiki yani. Watu walikuwa wanashangaa, vipi? Kaambia, hii ndio mwisho wa shamba la huyu, nimeingia shamba lingine, sije kama nimechukua mchanga wa huyu nikapeleka kule kwa viatu tu basi, nikawa nimedhulumu. Nikawa nimedhulumu, maana yake nimechukua kitu ambacho sio changu, nikampa mtu ambaye sina haki ya kumpa, mchanga uliobebwa na kiatu. Hawa watu wa Mungu walikuwa wamefika kiwango cha juu sana, wanafikiria mpaka mambo ya michanga. Sisi leo tuko mbali sana. Sisi tuko mbali, sisi sio michanga, sisi ni michanga dhahabu. Nakwenda kunyang'anyana, kupigana, nakwenda yani juu kwa juu huko. Yetu makubwa kweli kweli. Hesabu zetu za kuwa mzito siku hiyo. Tuko kwenye hali ambayo inasikitisha sana. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturehemu, atusalim, atufanyie wepesi, aturuzuku hidaya na tuweze kuifuata, atuonyeshe haki na tuweze kuifuata vile vile, na atuonyeshe batil na atuwezeshe kuiepuka batil kama hiyo, na aichukize dhulma kwetu sisi tusiweze kuitenda dhulma kama hii katika maisha yetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Taishia hapa inshallah leo, Mungu atujalie tutaendelea na hadithi zinazofuata darasa inayokuja.